Niwasihi na kuwaomba, twendeni tukasimamie sheria. Mfano, kwenye jiji letu la Dar es Salaam, wakati mwingine unapata kama aibu, unatoka hapa unaenda nchi jirani, unasema unaenda kujifunza usafi, ili hali we mkuu wa wilaya umepiga suti, umeoga, unajua usafi. Maana yake ni usimamizi wa usafi. Unatoka hapa unaenda mahala fulani unajifunza usafi. Wakati unapanda ndege umeoga, unajua usafi. Jua lilipokuwa kali umeenda chini ya mti, unajua uwepo wa umuhimu wa miti. Ulipokuwa unasikia njaa ukaona matunda ukala, unajua uwepo wa umuhimu wa matunda. Tuanze sasa kusimamia, kutekeleza wajibu wetu. Kinachotushinda kwa kiwango kikubwa ni uwajibikaji. Sheria zipo, taratibu zipo, watu wapo. Namna gani tunakwenda kuwajibika? Niwaombe kupitia halmashauri zetu zote, tunazo barabara zetu zote kuu ambazo zinaingia kwenye halmashauri zote, na bahati nzuri kwenye hizo barabara kuu kuna wadau ambao wamejenga, wana viwanda, wana maduka, tukawashawishi kupendezesha mji wetu au mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na wale wanachohitaji ni ushawishi, namna gani tunavyokwenda kuwashawishi. Lakini la pili, wale ambao wanakwenda kusimamia sheria, tuwasihi waende kusimamia sheria vyema.
Kwa niaba ya mamea wenzangu wote katika halmashauri na manispaa wanazotokea, wito wangu kwa wananchi, tuache tabia zinazochafua mazingira, lakini pia tushiriki katika usafi wa maeneo yetu, tupande miti, tulinde vyanzo vya maji na tuwe mabalozi wa mazingira popote tulipo. Natambua tunaye championi wetu, tunaye kiongozi wetu, tunaye rais wetu wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo yeye pamoja na serikali anaendelea kuweka msisitizo kuwa katika maendeleo endelevu ya utunzaji wa mazingira na ustawi wa wananchi wetu amesimama kidete, amesimama mstari wa mbele. Na sisi kama wananchi, kama viongozi, napenda tutambue kuendelea kuiunga mkono serikali yetu.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.